Watu kukesha. Sasa ni vizuri sana tujue ni kitu gani ambacho kinafanya kiumbe afanye nini? A transgress. That mystery ndio Mungu anataka tuweze kuijua, na tukijua na tuiondokee, hatutafikia mahali pa kutransgress. Kutransgress ni kuasi sheria ya Mungu iliyo wazi, na pia mystery of godliness, kuna ile siri inafanya mtu awe godly. Kuna ile siri ambayo inafanya mwanadamu awe godly, awe na godliness.
Utauwa.
Utaua. Sasa that mystery ndio Mungu angependa iwe ndani yetu, na tukiwa na that mystery basi to obey God ama kuwa na godliness itawezekana kwa urahisi sana. Na tukasoma kwa hivyo two mysteries. Two mysteries. Moja ni mystery of iniquity na ingine ni mystery of godliness. Hii tunaisoma katika Wathesalonike wa pili 2 verse 7. Hapo Apostle Paul akasema hata sasa siri ya kuasi inafanya nini? Inatenda kazi.
Kazi.
Hii nayo tunaisoma wapi? First Timothy chapter 3 verse 16 inasema bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, alafu God was manifested in the flesh. Inaendelea ikisemaje? Mmoja itafute. Sasa tuanze na hii ya kwanza, alafu tumalizie na hii ya mwisho. Mystery of iniquity. Kuna siri inafanya watu wa transgress. Na tukitaka kujua ni siri gani inafanya kiumbe aweze kuasi sheria ya Mungu, ni vizuri sana tuanzie mahali dhambi ilianzia. Na katika Isaiah chapter 14, yeah, Isaiah chapter 28, dhambi ilianzia katika kiumbe alikuwa anaitwa Lucifer. Tusome Ezekiel chapter 28, na ningependa msome haraka sababu inarekodiwa. 17. Ezekiel 28
Ezekiel 28,
verse 17.
28 verse 17 nasema hivi.
Na mwenye anasoma ni vizuri akaribie pale simu sababu inarekodiwa.
17 nasema hivi. Wacha nipate.
Nishaipata, acha nisome.
Soma, karibia simu kama utakuwa unasoma.
Moyo wako uliinuka hapo
Ukaribia hapa. Moyo wako uli Ezekiel 28 verse 8 17.
inasema Ezekiel 28:17, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Yeah. Kwa hivyo kitu gani basi kilifanya Lucifer aanguke? Ni hiyo kuinuka moyo. Moyo unapoinuka kinyume na muumbaji, basi hiyo inaleta hatimaye inaleta transgress, inafanya sasa kiumbe ya transgress.
Translation.
So lifting, moyo kuinuka, moyo kujiinua dhidi ya nani? Muumbaji. Hiyo sana ndio inafanya sasa kiumbe ya transgress. Tuelewe hivyo. Na Isaya hiyo 14 verse 12 to 14, shetani alijiinua akarudia mara tano.
Isaiah chapter 14 verse 12 to 14.
Inasema
Hiyo kujiinua, alijiinua nini na nini na nini na nini?